Jonathan Sowah ambaye ni raia wa Ghana amesaini mkataba na klabu ya Singida Black Stars akitokea katika klabu ya Al Nassr Benghazi ambapo alijiunga hapo Januari 27, 2024. Hivi sasa atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Singida Black Stars mara tu baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa ambalo linatarajiwa kuweza kufunguliwa wiki ya pili ya mwezi Disemba 2024. Hapo awali alikuwa katika klabu ya Medeama ambapo Januari 11, 2023 ndipo alipojiunga kabla ya Januari 27, 2024 kutimkia katika klabu ya Al Nassr Benghazi. Hapo awali tunakumbuka katika upande wa dirisha kubwa klabu ya Young Africans wao walikuwa mbioni kuweza kumsajili, lakini Al Nassr Benghazi waliweka ugumu dhidi yake, ndipo akaamua kuelekea huko. Lakini kwa sasa inaonekana mambo yapo tofauti, ambapo Singida Black Stars wamefanikisha kuweza kumsaini, ambapo Jonathan Sowah huyu ambaye ni raia wa Ghana alizaliwa katika maeneo ya Accra huko nchini Ghana, ambaye alizaliwa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 25. Kupitia ajenti wake ambaye ni Alpha Sport Management aliweza kufanya mazungumzo na kila kitu kikamilika kuweza kufanikisha dili la yeye kujiunga na Singida Black Stars. Hivyo basi tutegemea kabisa kuweza kumuona dirisha dogo akiwatumikia Singida Black Stars. Kumbuka wao wamekuja kivingine, hususan katika upande wa kutengeneza wachezaji ambao wameweza kuja kivingine, huku wakiweka pesa ya kutosha kusaka wachezaji wenye uzoefu na ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa inajitahidi ili kusudi mwishoni mwa msimu huu iweze kumaliza katika nafasi nzuri, aidha ya kwanza au ya pili, ili kusudi kuweza kutengeneza rekodi nzuri, aidha hata ikiishia nafasi ya 4 ya 3 iweze kuwa miongoni mwa klabu ambao pia itakwenda kuleta ushindani katika upande wa vilabu mbalimbali katika upande wa klabu bingwa au shirikisho. Hasa Mwamba ambaye mkataba wake unaisha Disemba 31, 2025 katika klabu ya Al Nassr Benghazi. Mkataba huo utavunjwa mapema, ambapo mara tu baada ya dirisha kufunguliwa tayari kila kitu kimeshakaa sawa katika upande wa klabu ya Al Nassr Benghazi, mazungumzo yapo sawa, pia kwa upande wa management pia na mchezaji mambo yapo sawa. Katika upande wa rekodi zake katika vilabu alivyopita, huyu Mwamba alianzia katika upande wa Danford FC ambao ni klabu iliyopo huko Ghana. Baadaye akajiunga na Medeama, ambapo alipojiunga na Medeama ndipo akaonyesha kiwango kizuri sana katika michezo mbalimbali, ndipo Young Africans walivutiwa na yeye, vilabu vingi vilivutiwa na yeye, lakini mwisho wa siku Al Nassr Benghazi waliweza kufanikisha dili hilo kuweza kumsajili. Lakini kwa sasa Singida Black Stars na wao wameweza kuingilia na sasa mambo yapo vizuri. Tegemea kumuona Mwamba Jonathan Sowah akijiunga na klabu ya Singida Black Stars mapema kabisa mara tu baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa. Asante.